Jina naitwa Papai, wengi wanapenda kuniita Peter. Niko hapa kama mtaalamu wa robot wa coding ndani ya STEM Lab. Leo ndani ya STEM Lab kwenye masuala ya coding tutakuwa tunajifunza jinsi ya kutengeneza simple coding kwa ajili ya watoto wadogo kuanzia miaka 7 kurudi chini. Kwa hiyo nitaanza kuonyesha kitu kimoja kimoja ambacho kitakuwa kinahusika ndani ya coding. Kwanza tunaanza na hardware kabla tujaenda kwenye software. Kwenye simple coding tutakuwa na vitu vinne ambavyo tutakuwa tunatumia kwenye masuala yetu ya coding. Tutakuwa na Arduino Uno board. Hii ni mojawapo ya board ambazo zinatumika na watu wengi duniani kwenye kuunda roboti. Hii ni mojawapo ya bodi. Pia tutakuwa na LED ambayo hii inatumika kama kutoa mwanga kwenye bodi yetu. Pia tutakuwa na USB ambayo inatoa data kutoka kwenye kompyuta kuleta kwenye bodi. Alafu pia tunakuwa na kompyuta yenyewe ambayo tunatumia kama software kwenye kuandika kodi zetu ili LED yetu iwake. Tuna baada ya connect board wire USB Arduino board, tunakuja LED ambayo tutakuwa tunachomeka kwenye pini namba 12. Unaweza kuchomeka kwenye pini yoyote unayotaka wewe, na kwenye GND ambapo unabidi uangalie hizi ziko mbili, ndefu na fupi, hizi terminal. Kwa hiyo unaangalia fupi zinasimama kwenye GND. GND inamaanisha asi, afu hii ndefu unachomeka kwenye pini yoyote kati ya pini namba 3 mpaka pini namba 13. Kwa hiyo mimi nachagua nachomeka kwenye pini GND ambayo hii fupi nachomeka kwenye GND ambayo ni hapa, afu hii ndefu nachomeka kwenye 12 kama hivi. Nikishamaliza naenda kwenye software ambayo ni coding. Naanza kuandika coding zangu ili zilete. Inabidi uwe makini wakati wa uandishi wako usije ukachanganya. Kama ukiamua kutumia herufi kubwa andika kwa muda wote herufi kubwa. Kama ukiamua kutumia herufi ndogo andika kwa herufi ndogo. Hapa wameandika kwenye coding zetu kuna aina sehemu mbili. Kuna sehemu wameandika void setup. Hapa void setup ni sehemu ambayo unaandika kodi kwa ajili ya kurani mara moja tu. Yaani coding yako itakuwa inaenda kwa sababu kwa ajili ya mara moja tu, yani umeandika setting kwa ajili tu part wa setup code ya to run once, yani kwa ajili ya kukimbia mara moja. Alafu sehemu nyingine ya pili naandika void loop. Hapa kwenye void loop hapa unaandika kwa ajili ya coding zako ziende mara nyingi. Yani kwa mfano nataka taa yangu kwa LED yangu iwake mara 5 mfululizo. Kwa hiyo hapa ndo naandika iwe inaenda mfululizo sehemu ya void loop. Hapa kwenye void setup na ajili ya kukimbia mara moja tu. Kwa hiyo naanza pia kwenye void loop naanza kuandika. Hapa kwenye masuala ya coding pia kuna sheria zake. Kama tunapokuwa tunaandika sentence, pia wakati tunaandika coding kuna hakikisha unafunga coding yako. Kwenye Arduino coding unatumia semicolon kama kituo. Kwa hiyo sisi kila napokuwa naandika coding yangu na lazima nihakikishe mwisho wa neno naweka semicolon ili mtu akija hata akiandika hayo maneno pembeni huko hawezi akahusika. Kwa mfano coding yangu, nishamaliza coding yangu kama nilivyoandika, nimefunga hapa mwanzo niandika mabano kwa ajili ya kufungua na mabano kwa ajili ya kufunga. Sasa naenda kwenye verify ambapo ni hapa, na verify coding yangu inakataa, labda ina error. Nakuja naangalia error kwenye coding yangu ni ipi, inanionyesha hapa. Nakuja naangalia, na verify tena, bado itakuwa na makosa, labda sehemu nimekosea ni hapa. Kuja napiga kwa, unaona. Kwa hiyo kwenye kuandika coding pia unaweza kukosea, lakini inabidi uwe makini wakati wa uandikaji wa coding yako. Nikishamaliza kuverify nakuja kwenye sehemu ya andika upload ambayo ni hii alama na ya upload coding yangu.
Tayari kinachotokea matokeo taa yangu itawaka. Taa isipowaka coding tayari kishaandika ndani ya coding, taa isipowaka unaweza ukajua nimekosea setting za taa au nimekosea setting za au taa yangu ni mbovu. Kwa hiyo nachokifanya nabadili LED yangu na kuja naweka taa nyingine ambayo ni hii hapa. Naona tayari nishaandika coding yangu. Kwa hiyo taa yangu, naona taa yangu ndio ilikuwa mbovu. Nishamaliza coding tayari, taa imemaliza. Hapo tayari nitakuwa nishamaliza kwenye masuala ya coding. Kwenye taa za barabarani watu wengi wanatumia coding. Ndio maana unakuta ukifika labda dakika 10 taa gari imesimama, dakika 5 gari inatembea, inaruhusiwa kutembea. Kwa nini? Kwa mfano ukiandika coding yako unaruhusu taa ziwake nyekundu. Taa zinapowaka nyekundu gari inaruhusiwa kusimama. Kisha zile zinasetiwa dakika 5 taa nyekundu isimame iwake. Ikishawaka taa zinasimama. Naweza zinasetiwa dakika 2 ambayo inaruhusu taa za kijani kupita kuwaka, ambazo zinaruhusu gari kupita. Gari zetu zikishapita ndo tayari hapo wakuwa washamaliza coding kama nilivyoandika hapa. Naweza nikaandika nikaweka taa nyingi hapa. Kwa mfano naweza nikaandika red za blue ziwake kwa dakika 3, red ya kijani wake kwa dakika 1 na red nyekundu wake kwa dakika 2, lakini kwa ajili ya mambo yetu ya coding. Kwa hiyo nawakaribisha sana wazazi. Coding ni kitu ambacho kinatumika sasa hivi sana duniani. Watu wengi wanajifunza coding ili maisha yawe marahisi zaidi. Coding ina ajira nyingi. Coding pia unaweza ukajiajiri, unaweza kutumia kutengeneza website wewe mwenyewe, unaweza ukatengeneza app, unaweza ukatengeneza vitu vingi kwa kutumia coding. Unaweza kutumia hata roboti. Roboti wengi wanatembea kwa kutumia coding na wengi wanatumia bodi ya Arduino, ndo motherboard wa robot zote duniani. Arduino Uno board, Arduino mini board, Arduino Tato board. Kwa hiyo karibuni sana watu tutumie na tujifunze coding hapa Adilisha.